Kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja, ofisi ya mkoa wa Singida NSSF imejipanga, iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wetu na wateja wetu wafike kwenye ofisi zetu. Tumejipanga vizuri kutoa huduma ambazo zitakidhi matarajio ya wateja wetu, kwani tuna timu nzuri ya watendaji kuanzia upande wa uandikishaji, ukusanyaji wa michango na ulipaji wa mafao. Tumeboresha mfumo wetu wa kufanya kazi. Sasa tunajitahidi kuhakikisha kwamba wanachama wote wanaokuja kwa ajili ya kupata mafao yao tunawalipa kwa muda mfupi bila kuwachelewesha.
Tungependa kuchukua fursa hii kuambia waajiri wote, sasa hivi kuna msamaha wa tozo ya kuchelewesha michango na imeshatangazwa, wengi wanafahamu. Tuchukueni fursa hii kulipa ile michango ambayo kama vigezo vinavyoonyeshwa kwamba walipe ile michango ili waweze kuondolewa, kufutiwa zile tozo, na itawasaidia kwa sababu watakuwa wamepunguziwa mzigo wa kulipa zile tozo, na kwa kufanya vile sisi tutaweza kupata fursa ya kuwahudumia wanachama wetu vizuri ambao ni wafanyakazi wao. Na tunapokuwa mwanachama amekuja kuchukua mafao yake alafu akakuta mwajiri hajamwekea michango, ndipo mwanachama sasa anaanza kulalamika. Lakini endapo atafanya kulipa kwa wakati na kwa kupunguziwa ule mzigo akaleta ile michango yao kwa wakati, itatusaidia sisi kutoa huduma bora zaidi kwa wanachama wetu.
Lakini lingine kubwa, tuwaombe waajiri sasa. Kuna fursa imetokea kwamba mwajiri akilipa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11, mwajiri atakuwa kwenye msamaha wa 100%. Lakini akipitiliza hapo kwenda mbele, mwajiri atapata 75% ya ile msamaha aliyopewa. Kwa hiyo tuwaombe waajiri wa Singida kwa fursa hii iliyopo, waajiri wetu waitumie vizuri ili na sisi tuondokane na malalamiko kwa wanachama, kwa sababu mwajiri asipoleta kwa wakati, sisi tutashindwa kufanya kazi kwa wakati.
Na kipindi hiki cha pia cha msamaha kinaenda mpaka mwezi Januari. Inapofika tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 30 Disemba, mwajiri atakayelipa malimbikizo hayo hayo ya kipindi husika atasamehewa adhabu ya 75%. Ikifika tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Januari 2022, mwajiri akilipa malimbikizo ya michango hiyo hiyo ya kipindi husika nilichotaja atasamehewa 50%. Kwa hiyo nawahimiza kipindi hiki kati ya tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 30 Novemba mwaka huu ndio kipindi kizuri cha mwajiri kulipa malimbikizo yake, kwani atasamehewa tozo zote ambazo alitakiwa kuzilipa kipindi ambacho amechelewesha michango husika.
Mimi nilikuja hapa NSSF kwa ajili ya kufuatilia mafao yangu. Sasa hivi ni kwenye fao la ajira, nilikuwa sina ajira, sasa hivi nimekuja hapa kufuatilia fao langu la ajira. Kwa kweli kila kitu kipo vizuri, wamenihudumia vizuri. Mfano mimi hapa nilikuwa nafanya kazi Dodoma. Dokumenti zingi zilikuwa Dodoma. Lakini nikaa naambia jamani, mimi mpaka Dodoma nitafanyaje? Sina nauli jamani, nafanyaje? Wakaniambia usijali, wenyewe una namba zao, basi wasiliana nao, kila kitu watakutumia kwa kupitia email na sisi tutakuskania na kila kitu kitaendelea. Na kweli ndivyo walivyofanya. Sina sikupata haja ya kwenda mpaka Dodoma, nipo hapa hapa Singida, kila kitu nikifuatilia hapa hapa, faili langu linaendelea mbele. Nashukuru sana jamani, karibuni NSSF.
Happy Customer Care Week, tunawakaribisha wote NSSF Singida. Karibuni.